Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais aliuvua utukufu wake. Nikimnukuu Kihenzile sasa. Mimi ni nani kwa mfano? Kihenzile, Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kwamba Mheshimiwa Rais aliuvua utukufu wake. Hivi rais ana utukufu eh? Si ndio mkuu wa nchi? Na kwa wale ambao wanafuatilia vitabu vitakatifu vimeandikwa, basi tuwaheshimu baba na mama na tuwaheshimu viongozi wa nchi. Zamani tunaambiwa kulikuwepo na wafalme walikuwa wanapewa heshima, walikuwa wanasujudiwa kwa sababu walikuwa wanasimama kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan anatakiwa apewe utukufu kwa sababu ana hicho cheo. Umeona bana eh? Na ni haki yake kupewa utukufu pia. Sasa Mheshimiwa Kihenzile anasema ya kwamba Mheshimiwa Rais ameuvua utukufu. Baada ya kuvua utukufu sasa hii inaongeza kwangu. Sijui akawa Uwoya. Najaribu kuvuta picha tu hapo. Akaamua kuingia kuigiza kwa ajili ya kuwavutia watalii. Alafu mwisho wa siku watendaji viwanja vya ndege havina taa. Sasa watalii wanamiminika kuja Tanzania afu viwanja vya ndege havina taa. Kuna haja gani sasa Mheshimiwa Rais kujivua utukufu na kuigiza Royal Tour ili watalii waje afu viwanja vyenyewe ndio hivyo? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri anawataka watendaji hao ambao wanamsaidia rais wafanye kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwanja vinakuwa na taa na ndege zinakuwepo pia. Unajua hii kuwa na ndege nimeitamka sana. Tunataka anga liwe busy yani. La Arusha, Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam. Kuna watu wataanza kujiuliza hapa, simwarudishe wale kina nani hao? Unaona bana, sijui alikuwa anaitwa Jeti Jeti. Tutakuja kuzungumza hayo baadaye baadaye. Tumsikilize kwanza naibu waziri hapo.
Na wewe jiulize, rais wa nchi anaamua kuigiza kwenye Royal Tour. Yeye anaamua mwenyewe kuigiza, anaacha utukufu wake wote, anaamua kuwa mwigizaji ili kuvutia wazungu waje. Halafu wazungu wanakuja, mtu mmoja pale baba anata usumbufu sio kwa sababu za msingi. Maana yake nini? Kazi ya wasaidizi kama sisi ni kuelewa maono ya rais, ni kuelewa maono ya mwenye nyumba, anataka nini, tufanye nini. Ukiona rais anaigiza Royal Tour, halafu sisi hatuboreshi miundombinu yetu, hatuweki taa, au wenzetu wanapoka mkono sio ya viatu anaomba mkono ya viatu anaomba, maana yake hajamuelewa rais. Na kazi yetu ni kumshtaki mtu kama huyo kwa rais kwamba tunadhani huyo anakukwamisha. Arusha, hebu kamilisheni taa za usiku.
BT Busy Traffic.